Moja kwa moja matangazo yetu na tuanzie nchini Ukraine ambapo naibu waziri mkuu Iryna Vereshchuk anasema Urusi imekubali kusitishwa kwa mapigano kwa saa 12 katika maeneo sita yaliyoathiriwa zaidi na mapigano ili kuruhusu raia kutoka. Waziri huyo amehimiza Moscow kushikamana na kile ilichoahidi. Ukanda wa misaada ya kibinadamu unakusudiwa kubaki wazi hadi katikati ya jioni katika miji kadhaa ikiwa ni pamoja na maeneo ya nje ya mji mkuu wa Kyiv. Ann Ngugi anaripoti.
Ving'ora vya mashambulizi ya anga vimekuwa vikilia katika miji yote Ukraine, ikiwa ni pamoja na mji mkuu Kyiv na maeneo jirani. Kumekuwa na ripoti ambazo hazijathibitishwa za mfululizo wa milipuko pia katika mji mkuu. Mji wa Irpin upande wa magharibi umekuwa chini ya mashambulizi ya mara kwa mara ya kutoka Urusi na kulazimisha mkondo usio na mwisho wa wakazi kukimbia kwa miguu. Hapo awali jeshi la Ukraine lilisema kasi ya mashambulizi ya upande wa nchi ya Urusi ilipungua, lakini ilishtumu Urusi kwa kulenga miundo mbinu ya raia kwa mashambulizi ya makombora na mabomu. Gavana wa mkoa huo Dmitry Zivitsky alisema shambulio hilo la bomu lilibomoa nyumba sita na kuharibu vibaya nyumba nyingine 20. Sumi iko kwenye miji ambayo Urusi itasimamisha mapigano ili kuwaruhusu raia wa Ukraine kukimbia. Aidha, wametangaza kwamba barabara maalum zimelengwa katika miji ya Kiev, Chernihiv, Kharkiv na Mariupol. Siku ya Jumanne, maafisa wa Ukraine walisema walifanikiwa kuwahamisha watu 5,000 kutoka Sumi, lakini operesheni kama hizo huko Chernihiv na Mariupol hazikufaulu. Ukraine inadai kwamba Urusi iliendelea kushambulia njia za kutoka. Hayo yakijiri, mapigano yanaendelea kaskazini na kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Ukraine, Kiev, huku vikosi vya Urusi vikiendelea na mashambulizi. Mwandishi wa BBC anasema kwamba katika maeneo hayo mapigano yamepamba moto magharibi mwa mji huo, huku vituo vya ukaguzi vya Ukraine vikikabiliwa na mashambulizi hata zaidi. Jeshi la Ukraine linasema wanajeshi wake wanashikilia misimamo yao huku wakizuia kusonga mbele kwa Urusi. Inna Sovsun, mbunge wa bunge la Ukraine, aliambia BBC kwamba upande wa wanajeshi wa Urusi wamekuwa na wakati mgumu wa kufanya maendeleo makubwa katika vita vyao. Mamlaka ya Ukraine inasema watoto 52 wameuawa katika mzozo huo hadi kufikia sasa.
The majority of Kiev population have already left Kiev during these 14 days of like myself.
Wakazi wengi wa Kiev tayari wameondoka huko siku hizi kumi na nne za mzozo unaoendelea, na pia nikiwemo. Sasa Kiev iko tayari kwa shambulio hilo.
Now Kiev is prepared for the
Kwa sasa hakuna shida na usambazaji wa chakula na maji.
at the moment there are no problems in water supply.
Unaweza kuja jijini kwa urahisi na pia kuondoka jijini.
You can easily come to the city, exit the city.
Kwa hivyo jiji linafanya kazi na tumejiandaa kikamilifu kwa shambulio linaloweza kuibuka na ambalo linaweza kutokea siku hizi tulipo.
So now it's functioning and we are fully prepared for a potential attack, which might happen these days.
Wakati huo huo, Marekani imekataa ombi la Poland la kutuma ndege zake zote za kivita aina ya MiG 29 zilizoundwa Urusi nchini Ukraine kupitia kituo cha anga cha Marekani nchini Ujerumani. Msemaji wa Pentagon John Kirby alisema matarajio ya ndege hizo kuruka kutoka kituo cha Marekani hadi anga ya juu ya Ukraine yanaleta wasiwasi mkubwa kwa muungano mzima wa NATO.
That is a bit of a strange situation because we are here fighting for our lives.
Hiyo ni hali ya kushangaza kidogo, kusema ukweli, kwa sababu tuko hapa kupigania maisha yetu.
Every day of delay with delivering the jets leads to five more deaths of children in Ukraine.
Kila siku ya kuchelewa kwa utoaji wa ndege za kivita kunasababisha vifo vitano zaidi vya watoto nchini Ukraine.
So we would really be happy if those delays were dealt with.
Kwa hivyo ungefurahi sana ikiwa ucheleweshaji huo ungeshughulikiwa.
We are willing to take them any ways possible. Just tell us where to get them.
Tuko tayari kuzichukua kwa njia yoyote iwezekanavyo.
We shall get them. Our pilots are ready to get there and to fight.
Tuambie tu wapi pa kuzipata na tutazipata.
So those debates about the logistics, that the pilots actually are doing that, how to I believe that the Polish side is saying that we need to make sure that we're not part of the war because we don't want to fight with Russia.
Marubani wetu wako tayari kufika huko na kupigana. Kwa hivyo mijadala hiyo kuhusu vifaa maalum na jinsi kufanya hili na lile lisiwepo. Ninaamini kuwa upande wa Poland unasema kwamba tunahitajika kuhakikisha kwamba sisi ni sehemu ya vita kwa sababu hatutaki kupigana na Urusi.
I think that is a little bit naive, frankly speaking, because the Poles do need to realize that Russia will be blaming them anyways.
Nadhani huo ni ujinga kidogo, kusema ukweli, kwa sababu wa Poland wanahitaji kutambua kwamba Urusi itakuwa inawalaumu licha ya yote.
I think that is a little bit naive, frankly speaking, because the Poles do need to realize that Russia will be blaming them anyways.
Marekani ina tahadhari na ofa ya Poland ambayo ilikuja ili kuitikia wito unaokuwa wa Ukraine kwa washirika wa magharibi kuipatia ndege za kijeshi kusaidia kupambana na uvamizi wa Urusi.
Naam, ni taarifa yake Ann Ngugi. Tukisalia huko huko Ukraine, takriban mataifa manne ya Afrika Mashariki yamefanikiwa kuwaondoa raia wake waliokuwa katika mji wa Sumi kaskazini mashariki mwa Ukraine, ambapo kumeripotiwa kuwa na mapigano makali kati ya majeshi ya Urusi na yale ya Ukraine. Tanzania imesema kuwa wanafunzi 11 waliokuwa wamekwama katika mji wa Sumi wamefanikiwa kufika Moscow. Muda mfupi uliopita nimezungumza kwa njia ya simu na Daktari Lansen Mohamed, kiongozi wa wanafunzi.
Wanafunzi kutoka nchini Tanzania waliokuwa Ukraine, ambaye akiwa ndani ya treni na wanafunzi wengine wa Tanzania na wale wa kutoka nchi za Afrika Mashariki, anaelezea furaha yao kuweza kutoka katika mji wa Sumy.
Kwanza tunashukuru Mungu, tumeshaondoka mji wa Sumy tangia jana saa 8. Tumetoka mji wa Sumy tukafika mji wa Poltava muda saa 8, tukabahatika kupata treni muda huo huo na tukaondoka saa 10, na sasa tumefika Kiev, tunaondoka Kiev tunaelekea Lviv, ambapo huko Lviv tunategemea kufika jioni, inawezekana ikafika saa 2, saa 3 ama saa 3.
Okay.
Hapo sasa tutakuwa tunajiandaa kutafuta nani usafiri wa kwenda moja kwa moja mpakani.
Ni kwa namna gani mliweza kutoka hapo mpakani kutoka katika mji wa Sumy?
Ndio, kwa mji wa Sumy ili baada muda ilifika muda sasa, kama walivyosema kwamba humanitarian corridor ilikuwa imeshafunguliwa, kwa hiyo tulitolewa kwa ulinzi mkubwa sana, na kwa mabasi ilikuwa mabasi mengi. Ni siku ambayo walitaka kutuondoa wanafunzi wa kigeni wote, kwa tuliondoka wengi kwa msaada wa Red Cross na jeshi kwa ujumla, mpaka safari yetu ya tulipofika mji mwingine ambao uko salama kwa ajili ya kutoka hapo kuelekea sehemu nyingine.
Mataifa mengine kumekuwa na mawasiliano, nchi zao zikitoa taarifa namna zinavyoshughulikia raia wao waliopo huko. Ninyi mawasiliano yalikuweje na serikali ya Tanzania?
Ndio nasema kweli, mawasiliano yalikuwa mazuri mpaka sana, tulikuwa tunawasiliana vizuri. Nashukuru sana balozi zilijitahidi kwa uwezo wao kushirikiana na sisi, na mimi nilikuwa nashukuru sana Mungu, balozi zote mbili waliweza kutusaidia kwa namna moja nyingine, lakini mpaka sasa hivi bado wanaendelea kutusaidia na kila muda wanazidi kutufuatilia na kutuuliza na kuniuliza mimi kama kiongozi wao kwamba umefikia wapi, kuna nini, kuna changamoto. Na ninashukuru mpaka sasa hivi balozi tayari wameshatuma watu tayari wapo mipakani, wanajiji wanatusubiri. Kwa hiyo mpaka hapa tunavyoondoka sasa hivi, baadhi ya Watanzania wapo tayari wameshafika sehemu nyingine mipakani, wengine wameshapokelewa. Tunashukuru Mungu kusema kwa kweli mambo yanaenda vizuri na serikali ilijitahidi sana na inazidi kujitahidi katika hili.
Na wewe kama kiongozi wa wanafunzi kutoka Tanzania mliokuwepo huko hadi sasa, kwa mujibu wa taarifa unazopata, ni wanafunzi wangapi ambao wamefanikiwa kutoka katika eneo hilo la mapigano nchini Ukraine?
Kusema kweli, mimi kama kiongozi nashukuru Mungu, wanafunzi walitoka wengi, yani kabla kuwa na evacuation ya kwa pamoja tayari kwa tuna wanafunzi tunawaruhusu kuondoka na tunajaribu kuwatafutia magari, lakini kwa sasa mpaka naondoka tunahakikisha wanafunzi wote wameondoka. Kwa hiyo wanafunzi wote ambao walibaki niko nao mimi mwenyewe, na wote tuko hapa katika safari kuelekea sehemu husika.
Kabla ya kufikia hatua ya leo ambayo inatia matumaini, hata navyokusikia unazungumza ukiwa kidogo unatia matumaini, ni mambo gani unayoyakumbuka kwa siku zile ambazo mlikuwa mmekwama kule katika mji wa Sumy huku mapigano yakiwa yanaendelea?
Kusema kweli ni mambo mengi na ni historia kubwa sana, maana nikianza kufikiria nimekuwa wagonjwa, yaani umeona kufikiria imekuwa historia ya maisha, kuanzia mabomu, hali halisi ilivyokuwa, kutishiwa, kujaribu wenyewe kuchukua uamuzi wetu baada ya kuona tunaona kama hatupewi kile tunachokihitaji, hatusikilizi, kuamua kutoka kwa pamoja, kuamua kutaka kutembea, baadhi ya wengine wakiomba nafasi, wengine kuriski maisha yao, lakini pia matukio wengine kuona ndege na mavifaru. Unaona ndege kabisa, mavifaru na mawasiliano kama hivi, sema kweli ni kitu ambacho hatakuja kusahau. Na sidhani kama kuna Mtanzania yeyote ambaye yuko mwanafunzi atakuja kusahau, na pia ile hali halisi tulikuwa tunaishi kwa unyonge na watu ambao tulikuwa tumekata tamaa kabisa.
Na kwa wanafunzi wengine kutoka Afrika Mashariki pamoja na ninyi kutoka Tanzania, je, mna taarifa zozote wenzenu waliokuwa huko kutoka nchi ambazo ni za Afrika na Afrika Mashariki ambao wamekwisha kufanikiwa pia kutoka?
Ndio, wote tuna taarifa, na kusema kweli, yani kwa wote wa Afrika Mashariki wanafunzi wote sasa tuko pamoja. Kama sio Tanzania tuko treni, wote tuko treni moja, yaani siko tu upande wetu wa Tanzania. Naona kama unawasikia hapa kuna vijana wenzangu wengine wanapiga piga story, tunakaa tunajiliwaza, lakini pia Wakenya wapo na mataifa mengine, Rwanda na mengine. Kwa hiyo wote wengine waliofanikiwa kutoka wametoka, lakini ambao hawakufanikiwa, basi muda huu ambao tulipata nafasi ya kutoka wote tumetoka wote, na wote sasa tunaelekea sehemu moja.